Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Leo ni tarehe 16 Septemba 2023, siku ambayo Watanzania waliisubiria kwa hamu sana kuona hatua ambayo inayofuata kwenye klabu bingwa Afrika, Dar es Salaam Young Africans, lakini pia Simba Sports Club mechi yake ya kwanza klabu bingwa msimu huu ambapo anacheza na Power Dynamos. Magazeti yote siku ya leo yameandika habari kuhusu Zambia pamoja na Rwanda. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na shule ya sekondari Patmos ambayo inayofuraha kukutangazia nafasi za masomo kwa kujiunga kidato cha kwanza kwa ajili ya masomo ya mwaka 2024. Leo niko na gazeti Champion, gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe pamoja na gazeti Habari Leo. Tutapita katika ukurasa wa michezo na burudani. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport siku hii ya leo Septemba 16, 2023, kata kiu ya burudani. Kichwa cha habari kikubwa kinasema ashinde kila mtu yake. Ashinde kila mtu yake, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Kigali nzima yarindima Maxi ahidi shangwe. Kigali nzima yarindima Maxi ahidi shangwe. Simba ya hapa kuishangaza Dynamos kwao. Simba ya hapa kuishangaza Dynamos kwao. Jana vikosi vya timu zote mbili vilifanya mazoezi katika uwanja ambao unachezewa mechi siku hii ya leo. Kigali Pele Stadium. Young Africans walifanya mazoezi yao ya mwisho kuwavaa Al Merrikh ambao wanatumia uwanja wa Kigali Pele Stadium kama uwanja nyumbani, lakini pia Simba Sports Club hivyo hivyo pale Ndola Zambia waliweza kufanya mazoezi yao ya mwisho kuwakabili Dynamos wa Zambia hao. Lakini mechi zote leo zinachezwa saa 10 jioni, Yanga dhidi ya Al Merrikh wakiwa wanakaribishwa pale Rwanda, lakini pia Dynamos dhidi ya Simba Sports Club. Kila mtu ashinde yake. Kichwa cha habari ambacho kinachukua nafasi kubwa sana kwenye gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Geita FC Kagera kazi ipo Kaitaba. Geita FC Kagera kazi ipo Kaitaba, ligi kuu Tanzania bara ikiwa inaendelea, lakini pia Enekia apata dili Saudia. Enekia apata dili Saudia, habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa mbele kabisa gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Lakini pia Yanga mara ya mwisho kwenda hatua ya makundi ilikuwa ni mwaka 1998. Na kwa mujibu wa gazeti Mwanasport wanasema 1974 ndio ambapo mara ya mwisho Simba kufika hatua ya nusu fainali, ikiwa kila mtu anataka kufikia malengo yake au kufikia rekodi ambayo aliiweka hapo mwanzo. Kamata gazeti Mwanasport likupe habari hizo kiundani zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara leo Jumamosi, Mashujaa pamoja na Ihefu. Mashujaa versus Ihefu saa 10 kamili jioni pale Kigoma, Mashujaa wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kamata gazeti Mwanasport siku hii ya leo ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Tukimaliza gazeti Mwanasport, gazeti Champion kutoka Global Publishers leo michezo na burudani Jumamosi limeweka vikosi vya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans. El Merrikh versus Yanga itakuwa saa 10 jioni, itakuwa ni CAF Champions League, lakini pia Power Dynamos Simba saa 10 jioni CAF Champions League. Kwa wale wenzangu ambao nina banda umiza watafaidi mechi zote mbili kutokana na uwezo wa kuonyeshwa mechi zote kwa majira ya saa 1. Tunachapa nje ndani, tunachapa nje ndani, kichwa cha habari kikubwa sana ambacho tunachapa maandishi ya njano na kijani, lakini nje ndani ni maandishi ambayo yanaashiria Simba Sports Club, nyeupe na nyekundu. Vikosi viko hivi ambavyo Champion wao wameandika siku hii ya leo, lakini pia wamevitengeneza hapa. Diarra golikipa, mabeki ni Lomalisa, Baka, Job na Kwasi yao, Aucho Mudathir ni viungo, lakini Maxi Aziziki, Moloko, Musonda ambao katika safu ya ushambuliaji. Lakini pia tukija kwenye upande wa Simba Sports Club, golikipa wamemweka Ayub, sijui wana maana gani wao, ikiwa mara nyingi tumemzoea Ali Salim, Zimbwe, Inonga, Shemalon, Kapombe safu ya ulinzi, Ngoma, Mzamiru, Chama viungo, lakini Onana, Kibu na Baleke wakiwa katika safu ya ushambuliaji. Unavipa max ngapi vikosi hivyo ambavyo wao wameweka Mwanaspoti?
Basi maoni yako yatakuwa ya msingi sana hapo mwisho. Yanga ni full mziki, Gamondi aitaka rekodi upande wa Dar es Salaam Young Africans. Bosi Yanga avunja benki, bosi Yanga avunja benki, Brazil aitega Dynamos, Brazil aitega Dynamos. Kwa habari za kimataifa linasema kwamba Man United versus Brighton ni vita leo saa 11 jioni. Leo ni siku nzuri sana, kama unaenda banda ambalo linakuwa lina TV nyingi, basi unaweza kuenjoy soka siku hii ya leo, siku yako ikamalizikia kwenye soka. Gazeti Champion nikiwa nimemaliza nalo hivyo. Habari Leo ukurasa wa nyuma, burudani na michezo. Habari ni kuhusu Simba na Dar es Salaam Young Africans, likiwa linasema kwamba Simba Yanga kibaruani ugenini, Simba Yanga kibaruani ugenini, na habari kwa hapo hapo. Ukikamata gazeti Habari Leo siku hii ya leo unaweza kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Tabora United KMC zang'ara ligi kuu. Tabora United KMC zang'ara ligi kuu, habari iko hapo. Lakini pia habari ya burudani nasema TID atambia kipaji chake, ukurasa 21 una habari zaidi. Huu ni mzee wa maokoto. Micho atimuliwa Uganda. Micho atimuliwa Uganda, kocha wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes, ni ukurasa 23 una habari kamili. Tukimaliza gazeti Habari Leo siku hii ya leo, gazeti Nipashe lina habari kuhusu Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Linasema Simba Yanga lazima kieleweke, zipo genini kuheshimisha nchi. Simba Yanga lazima kieleweke, zipo genini kuheshimisha nchi. Gamondi asema hatokubali kuishia hatua hii. Robertinho kazi imebaki kwa habari ikiwa inaendelea hapo. Kamata gazeti Nipashe siku hii ya leo ujipatie habari hizo kiundani zaidi. Habari moja imechanganywa kwa sababu wote wanaheshimisha taifa siku hii ya leo au wanaliwakilisha taifa siku hii ya leo. Sancho atemwa kikosi cha kwanza United. Sancho atemwa kikosi cha kwanza Man United. Ukurasa 22 una habari kamili. Leo Septemba 16, 2023 nimemaliza hivyo kwenye gazeti Nipashe. Jumamosi nzuri kabisa. Leo tulipita katika gazeti Mwanasport, gazeti Champion, gazeti Habari Leo kurasa burudani na michezo, pamoja na gazeti Nipashe ukurasa burudani na michezo. Udhamini mkubwa na shule ya sekondari Patmos ambayo inapatikana Kilimanjaro wilaya ya Hai inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kujiunga kwa ajili ya masomo ya mwaka 2024, yani mwakani. Lakini shule inatoa ofa kwa yule ambaye atajiunga kidato cha kwanza kusoma pre-form 1 bure kabisa. Lakini pia shule inatoa michepuo ya science, biashara pamoja na sanaa. Inapatikana Kilimanjaro mkoa wa Hai, karibu na Hot Spring, yani maji chemka. Unaweza kuwatafuta kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina moja la Patmos Secondary School, www.patmos.sc.tz. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea maji chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.